DJ Sports.
Naam, karibu nasi kama mara yako ya kwanza, tafadhali gusa neno subscribe chini ya video hapo ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali zenye ukweli na uhakika kabisa. Moja kati ya taarifa kubwa kwa hivi sasa, twende tukatazame taarifa kubwa ya kuhusiana na Musa Bala Conte, moja kati ya nyota wa kimataifa ambaye anakipiga kunako klabu ya soka ya Sfaxien, moja kati ya nyota ambaye hivi karibuni amekuwa gumzo hasa mara baada ya kuweza kuingia katika tetesi za kuhusishwa na vilabu viwili vikubwa hapa Tanzania. Moja ni Simba Sports Club ambayo awali wao walipeleka ofa na kupokelewa ofa hiyo, lakini Simba Sports Club walitaka kulipa katika awamu mbili kwenye ofa yao hiyo ambayo waliweza kupeleka kunako klabu ya soka ya Sfaxien. Lakini ofa nyingine ni kutoka kunako klabu ya Young African, wao walikwenda na kiasi taslim ambacho kilichowafanya mabosi wa klabu ya soka ya Sfaxien pia kuiweka mezani ofa ya klabu ya Young African na kutaka kuwauzia nyota huyo, ambapo kwa mujibu wa taarifa na kutoka kwenye chanzo cha mbali kwelikweli ni kuhusiana na nyota huyo kuigomea ama kugoma kusaini kunako klabu ya soka ya Young African, ambapo kwa mujibu wa taarifa zinasema klabu ya soka ya Simba iliweza kurudi na nguvu kwa mara nyingine tena, hasa mara baada ya kupeleka kitita cha nguvu kunako klabu ya soka ya Sfaxien, huku wakimpa approach kubwa mchezaji huyo. Ndiyo jambo ambalo lililokuja kubadilisha upepo na nyota huyo kusaini kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club katika msimu wa mwaka 2025 2026. Simba Sports Club naweza nikathibitisha kwamba wameweza kukamilisha rasmi saini ya Musa Bala Conte, nyota wa kimataifa, ambapo kwa hivi sasa alikuwa katika gumzo hasa mara baada ya kuwepo na uvumi amesaini kunako klabu ya soka ya Young African. Simba Sports Club wamekamilisha rasmi hasa mara baada ya kwenda na mzigo na mzigo huo kupokelewa na viongozi wa klabu ya soka ya Sfaxien. Hii ni taarifa njema kwa upande wa mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Una maoni gani? Sehemu yako ya comment ndiyo sehemu yako sahihi, unaweza ukagusa